Mastaa kutoka mbili ama mastaa kutoka nje huwa hawaishiwi vijambo bwana. Tunamkumbuka ama tunamfahamu vizuri Cardi B. Huyu mwanamama kutoka California ni mwanamke ambaye yani akisimama jukwaani yeye akishapata hasira kumrushia mtu maiki, kumtupia mtu chupa ya maji ama kumtupia mtu chochote kitu, yeye kwake ni kawaida. Sasa Cardi B amezua taharuki huko mitandaoni baada ya video yake moja kutrend akiwa amempiga na peni mwandishi mmoja kwenye bapa la uso, yani forehead. Unaielewa forehead wewe? Sasa bwana, taarifa ambayo imesambaa mitandaoni imemuonesha Cardi B akitaka kumpiga paparazi kwa peni baada ya kumuuliza kuhusu nani? Offset. Offset ni nani? Ex daddy wewe. Cardi B bwana ambaye ni rapa ameonyesha kukerwa na swali la paparazi leo akiwa nje ya mahakama huko Los Angeles, California, na Cardi aliulizwa kama kutakuwa na drama zozote ambazo zinahusiana na mtoto ikimuhusisha mchezaji wa NFL Stefon Diggs ambaye ni mpenzi wake wa sasa, lakini pia Offset ambaye alionekana kujigamba kuhusu kumpa ujauzito wa mtoto wao wanne Cardi B. Hivyo Cardi B kuhusiana na swala hilo bwana, najua tu lazima una jazba fulani hivi pale ambapo inatokea mtu anakuuliza kuhusiana na DX, afu DX mmeachanaje? Mmeachana kibabe sana, lazima ikutie hasira. Ndio maana Cardi B ikamfanya afanye kitu kama hicho. Na baada ya kumtupia peni ama kalamu yule paparazi, kisha Cardi B akamwambia kwamba kuwa na adabu wewe, umeona wanawake wananihoji maswali ya aina hiyo kwangu, unapaswa kuwaheshimu wanawake. Cardi B alimaliza kwa kusema hivyo. Kwa hiyo ambaye ufahamu bwana, ni kujuze tu kwa siku hii hapa ya leo, Cardi B ameshinda kesi ama mashtaka ambao alikuwa akimkabili kuhusiana na kesi ya madai iliyokuwa ikimkabili kwa tuhuma za kumpiga mlinzi mwaka 2018. Akizungumza katika mkutano wa waandishi wa habari mara baada ya uamuzi kutolewa, Cardi B alisema kwamba yeye ni msafi na akasema, najua nina jina fulani la kutokuwa na utulivu, lakini naapa kwa Mungu mimi ni msafi, kwa kweli mimi ni msafi kabisa. Na Cardi alikanusha kumgusa mlinzi huyo, lakini alikiri waligombana vikali baada ya madai kwamba mlinzi huyo alikuwa akimrekodi alipokuwa kliniki ya uzazi wakati wa ujauzito wake wa kwanza ambao pia ulikuwa bado haujatangazwa. Kwa hivyo kwa upande wake alihisi ni kosa kisheria. Unarekodi vipi bwana, afu mimi ni mtu mzima, afu superstar fulani hivi najulikana. Lakini baada ya majadiliano ya saa moja tu, majaji walitoa uamuzi kwa pamoja kwamba Cardi hana hatia kwa vipengele vyote. Lakini pia Cardi alisema uamuzi uliotolewa haraka kwa sababu madai hayo yalikuwa yana upuuzi. Na kama ulikuwa ufahamu tu mfuatiliaji, kesi hiyo ilijumuisha siku mbili za ushuhuda wa Cardi ambako pia alieleza kuwa hakuwahi kumuita mlinzi huyo mnene, yaani alisema alikuwa anamuita B, tumalize hivyo, na alifananisha mahojiano yake akiwa kizimbani kama mdahalo. Kwa hivyo katika mkutano wa waandishi wa habari, Cardi aliongeza kwamba mara hii nimekuwa mpole, lakini mtu mwingine akijaribu kufungua kesi ya kipuuzi dhidi yangu, nitafungua kesi ya madai dhidi yake na nitafanya ulipie, yani ulipe. Kwa hivyo huyo ni Cardi, mwanamama ambaye basi hapendi utani bwana. Cardi ni mtu fulani ambaye yuko serious sana, hata akiwa jukwani ukimzingua anakuzingua, unavyokuja ndivyo anavyokupokea. Nimaliza hivyo, lakini pia huenda hii ikawa sio kwa Cardi, huenda pia hata kwa mastaa wa kwetu huku Bongo iliwahi kumtokea hata Zuchu alipokuwa jukwani bwana, alipopigwa na ile chupa kule Mbeya. Nini kilitokea? Drop comment yako hapo, ni muhimu mtu wangu wa nguvu. Lakini cha kwanza subscribe, bonyeza alama ya kengele, kuwa mwanafamilia kabisa 69 Mediatz. Togea Sami baby, till next time, mimi na sign out.